Sehemu ya kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali, utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu, lakini sasa tunaweza kuanza kuzungumza na wageni wetu. Tuwatambue wageni wetu akina nani, wametoka wapi na kwa nini wako hapa, watueleze kitu cha kina, na baada hapo wanakwenda moja kwa moja kutambulisha mada yetu. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Tujitambulishe tafadhali, waweze kutambua wewe ni nani na unatoka wapi. Hali kadhalika tumfahamu kaka pia naye anatoka wapi, tuzungumze pamoja. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Paulina John Mrema. Ni mwakilishi wa taasisi inayowakilisha vyuo vikuu vya nje hapa Tanzania. Na pia kazi yetu kubwa sisi pale tunatoa ushauri kama mada leo inavyosema, nini cha kusoma. Kwa tuko pale Benjamin Mkapa Towers, Posta Meza 9 floor, na ndio kituo pekee ambacho kinatoa ushauri wa nini cha kusoma, wapi pa kusoma, kuendana na soko la ajira au kuajiriwa. Asante sana.
Haya, mpenzi mtazamaji, anaitwa Pauline John Mrema. Kama zungumza, yeye ni mwakilishi lakini pia ni kaimu mkurugenzi wa taasisi inayojishughulisha na vyuo vikuu vya nje. Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unafuatilia kwa makini, endelea kufuatilia. Sasa tunamkaribisha rafiki yangu, ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Yusufu Yahaya Abduli.
Ndio.
Kwa sasa niko Alliance High School. Ni mwanafunzi ninayesoma Sauti Mwanza.
Haya.
Asante sana.
Haya, anaitwa Yusuf Yahaya Abdul. Yeye ni mwalimu katika Alliance Girls High School. Yeye ni mwalimu pale, ni mwalimu anafundisha. Lakini wakati huo yeye pia ni mwanafunzi wa Sauti akifanya Masters Education Management and Planning. Tuko naye hapa. Kwa nini nimemwita hapa? Huyu ni mnufaikaji wa huduma zinazotolewa na UAL. Anatuambia hapa namna gani amefaidika. Naomba ni yeye awe ndio mtu wa kwanza kutuambia nini umuhimu wa ushauri wa nini cha kusoma na wapi cha kusoma. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hapa au kufanikisha mpaka kufikia sehemu tunapata uzima. Vile vile napenda nishukuru sana uongozi mzima wa Channel 10. Kwanza ni fursa pekee niliyoipata kwa mara ya kwanza. Najua kuna Watanzania wengi wanaweza kuchangia hii mada, lakini nimepata bahati, ni fursa, naomba nitumie. Nashukuru sana kwa hili. Vile vile napenda nishukuru Albert Clara mtangazaji kwa hili. Mimi nafikiri kuna kila sababu ya kujua kwa nini cha kusoma. Kuna faida nyingi sana za ushauri nasaha.
Ndio.
Nini cha kusoma? Kwanza inasaidia wanafunzi kujua combination. Unajua kuna kesi moja ni kwamba mwanafunzi anasoma, mwisho wa yote anamtegemea sana aidha mwalimu, mzazi, ndugu na jamaa kwa ajili ya ushauri.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri ni sehemu ya maisha katika shule.
Ndio.
Inamsaidia sana vile vile mtoto kupenda shule. Anapenda shule kwa sababu anajua nini kitatokea baadaye. Lakini vile vile inamsaidia sana kujua fursa zinazopatikana katika combination ile. Inaweza ikampelekea mwanafunzi akajua kumbe nikitoka hapa naweza kufanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Lakini vile vile inaokoa muda. Kuna mwanafunzi mwingine anasoma, kwa mfano kama sasa hivi unasoma, unafika kidato cha sita ndio unaanza kusema hii kozi sijui ni nini. Hii inaondoa ukishaelewa nini cha kusoma. Lakini inaleta utayari wa mwanafunzi mwenyewe kusoma. Inamsaidia mwanafunzi anapenda somo, anakuwa tayari kufundishika lile somo. Lakini vile vile inasaidia sana kufikia ndoto za mwanafunzi kwa sababu tayari umeshamjengea msingi kutokea mwanzo. Asante sana.
Haya, huu ni utangulizi amezungumza naye moja kwa moja kwenda kujikita ni faida za ushauri wa cha nini cha kusoma na wapi pa kusoma. Mpenzi mtazamaji ambaye endelea kufuatilia kipindi, kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ambao tutakutumia hapa. Nataka kuongea na Pauline. Yeye anatoka kwenye taasisi ambayo hasa amejikita, amejinasibu ni kituo pekee hapa nchini Tanzania ambacho kinafanya shughuli hizi za ushauri nini cha kusoma na wapi pa kusoma. Nataka tuzungumze mimi nawe kwanza kuanzia mwanzo. Tunapozungumzia ushauri, ushauri huu anapewa nani?
Yeah, okay.
Karibu.
Asante sana. Kwa pale tunavyoshughulika sana, tunatoa ushauri kuanzia mtoto anayemaliza kidato cha 4 mpaka wa chuo kikuu.
Ndio. Ndio.
Na tunaenda mbali zaidi hata kwa wale wafanyakazi ambao wanataka kujiendeleza kusoma kutoka kwenye mashirika mbalimbali. Pia tunawashauri pia wazazi Walimu, mfano hasa tukizungumzia kwamba wazazi wanajitahidi sana katika kuwashauri watoto, Lakini sasa unakuta mzazi anataka atimize matakwa ya kwake yeye kwa mtoto, ndoto zake yeye azitimize kwa mtoto.
Ndio.
Kama hakufanikiwa hiki basi azitimize kwa mtoto. Na ndio maana tumekuta na tukasema basi ngojea tuanze na hili swala zima la ushauri, kutoa ushauri kwa watoto, na sio tu kwa watoto, pia hata kwa wafanyakazi. Tunaenda sana kwa hivyo vitu sana.
Okay. Naomba tuzungumze, tumwache mwanafunzi pembeni, tumwache mfanyakazi pembeni, tumshauri mzazi. Mzazi huyu anaitwa Albert Kilala.
Okay.
Yeye huyu ana mtazamo, anaangalia kwenye familia yetu bwana, kakangu ana mtoto mmoja ni mhasibu, na yule mhasibu amefanikiwa sana kimaisha, na dada yake Kilala ana mtoto wake bwana yule anafanya kazi bandari kule bandari, yeye yule pale naye pia ni mhasibu mkuu ama sijui ni mlinzi, amefanikiwa sana. Vyovyote vile, mimi pia nakuwa na ndoto kwamba mwanangu siku moja afanikiwe, kwa sababu watoto wa ndugu zangu wamefanikiwa. Hivyo nataka kusema ili mwanangu afanikiwe, anatakiwa kusoma kama kakake mkubwa aliyofanikiwa.
Kabisa kabisa.
Napokuja napompeleka mtoto wangu shule hapa nyumbani, namtengenezea mazingira toka huku chini, bwana soma, shauri yako, naekeza. Usipotumia hii pesa yangu vizuri, ndio maisha yameharibu. Unaona kaka zako ni wahasibu, soma na wewe mhasibu. Lakini inawezekana mtoto huyu asiwe tayari kufanya uhasibu. Naomba uniambie changamoto gani mnakutana nazo mnapokutana na wazazi ambao tayari wamebeba ndoto na hizi ndoto hizi mnakuja kwenu mnamwambia hapana, mtoto huyu hatakiwi kufanya uhasibu kama watoto wengine wanavyofanya, ili waweze kufanya kitu kingine. Changamoto gani mnakuta hata kuzungumza hasa kwa wazazi ambao tayari wamebeba ndoto, wanataka kumtumbukizia mtoto wake amalize hiyo ndoto safari hiyo? Karibu.
Asante sana. Changamoto ni nyingi sana sana sana. Mfano kama shule nyingi tulizozitembelea na pia shule za private, shule za binafsi zitakuwa ni shahidi kabisa, zinaungana na mimi kwamba masomo ya science yamekuwa yakipewa kipaumbele sana sana katika jamii yetu.
Ndio.
Tunapoongelea mtu unapomwambia sasa uchukue art, haelewi. Kwa hiyo hilo shule tulikuwa Rosemin Tanga wiki iliyopita, tumekutana na tatizo hilo hilo. Tulikuwa SOS Zanzibar, tumekutana na tatizo hilo hilo. Tumekuwa Bwire Girls, tumekuwa Nganza, Haya ni matatizo. Alliance ni mmoja wapo, huyu mwalimu unayemuona hapa, ni moja ya matatizo. Lakini tunapokuja kutoa katika ushauri sasa, tunamwambia mtoto kwamba science unayosoma haina tofauti na arts unayosoma. Kozi sisi unapokuja kwetu tunakuelezea kozi zaidi ya 15 kwa mtu anayefanya masomo ya arts. Mtu anakuja anataka masomo ya science, tunamwambia zina nafasi sawa sawa. Hii ni walimu pia wenyewe wanaweza wakalielezea hili swala vizuri zaidi kwa sababu ni changamoto tunazipata sana. Na hata pale tunapokuja katika mambo ya course selection, tunaposema kuchagua nini cha kusoma hasa. Sasa hivi hawa watu wa form 6 ndio wanamalizia mitihani yao kwa sasa hivi Mei wanafanya mtihani wao mwezi wa 5. Lakini sasa unapokuta kwamba ni mwezi wa 5, lakini mtoto ukimuuliza HGL mfano, yeye anajua ni lawyer tu. Yeye anajua ni lawyer tu. Umeelewa? Sasa hajui kwamba kuna kozi nyingine zaidi ya hapo. Anaweza kafanya kozi zaidi ya 15 mtu wa HGL.
Anafikiria kuwa mwanasheria kwa sababu baba yake alimwambia lazima awe mwanasheria.
Ndio hapo sasa ndio tunapopata
Nataka kujua sasa huyu mzazi changamoto zipi ambazo yaani nyinyi mnapata vipi kumbadilisha mzazi atoke kwenye ushauri ambaye amemshauri mwanaye usoma kuwa mwanasheria, lakini nyinyi mnamwambia hapana, si lazima awe mwanasheria, anaweza kuwa 1 2 3 4 5.
Sawa, kabisa.
Mnafanya niambie changamoto mnazokutana nazo.
Mfano kama ni kesi tu iliyotokea jana, inayoongelea ni kesi iliyotokea jana. Kuna mtoto anataka kufanya mambo ya international relation.
Ndio.
Sasa unamuuliza huyu mtoto, hii kozi ya international relation unayotaka kuifanya wewe, je, ukisoma mpaka PhD na soko lake la ajira ukalikuta, je, una plani tofauti zaidi ya hiyo? Sasa kutokea hapo ndio mtoto anapoanza kufunguka, kukuelezea kwamba sasa anakuwa hana alternative, na mzazi anakuwa pale na anaelewa. Ukimwambia kwamba sasa kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi unapoenda kumbadilisha mwelekeo mwingine.
Kwamba anapojua pia na environment yake, mazingira ya kufanya kazi. Je, hivi vitu vina ajira mbele? Kwa sababu mtu unasoma ili kusudi ule matunda ya elimu, si ndio?
Ndio.
Hakuna mtu anayefanya kitu bure sasa hivi. Unafanya kwa malengo. Wenzetu wa China hawasomi kitu bila malengo, kujua kwamba hiki kitu mbele yake napata faida gani. Umeelewa? Mfano kama sasa hivi tunaongelea mambo ya oil and gas, Lakini usitegemee baada ya miaka 10 tutaiongelea tena oil and gas. Ni kitu kingine. Kwa hiyo tunapoanza kuelezea swala zima la ushauri wa nini cha kusoma, pia na nyakati tunaangalia. Wazazi unapomwambia kwa namna hiyo, sasa unapomfungua mzazi kuanzia hapo mzazi anakuelewa. Asante sana.
Haya, mpenzi mtazamaji, anaitwa Pauline, mwanadada Pauline anafafanua mwanadada Vua juu ya ushauri wa nini cha kusoma na wapi cha kusoma. Umetaja mwalimu, wewe umetoka.